Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. There's a lady behind me here. This lady, she's called Susan Mutheu. Susan Mutheu akona ni dalala, na huyo foreigner wake huwa anashinda akiweka kwa mtandao, ni dalala kwa Saudi Arabia. Alikuwa amekidnap Sharon Chepkurui, msichana mwingine anaitwa Edina, au wote wanatoka Eldoret wawili. Kuna mwingine anaitwa Jane. So nilikuwa nimeshare story yake kwa mtandao na marafiki zangu wale wenye tunajaribu kurescue watu wa Saudi wenye wako Gulf, wenye wanateseka, na hizi video zikaenda viral. So huyu mshosho akaona sasa the only thing atafanya ni kupunish hao wasichana. Alichukua makasi akawanyoa nywele zao zote kichwa, akaweka kwa bag, akawakata masikio na makasi, damu yenye ilimwagika akawaambia wakunywe kutoka kwa floor, walambe yote. Akachukua mkono akawaanza kuwakoroga sehemu za siri. Si ati alikuwa peke yake, alileta wanaume hapo more than 10 men, akasimamisha hao wasichana akawatoa nguo zote. Wakati walikuwa wanawafanyia unyama, waliwapiga na dalala mwingine anaitwa Njeri, na huyo watatu simjui jina lake, lakini I'm doing research na siendi kuchoka. Sasa huyu mshosho ilibidi sasa achilia hao wasichana after amewanyoa amewakatakata masikio. Jane yeye ako hali mbaya, alipelekwa deportation, aliwachanisha hapo kwa barabara. Kuna mwanaume driver Mkenya alikuja hapo akawaokoa, walibahatika tu. So Sharon na Edina sahii wameumia, they can give their stories, their side of the story, but Jane alisema anataka kurudi nyumbani, akapelekwa deportation, kufikishwa deportation akaanza kutapika damu. So hatujui huyu dalala ni cult ama ni mtu wa aina gani? By the way, ndio tunashangaa. Unawezaje kata mtu masikio umlazimishe akunywe damu? Unawezaje chukua mkono yako ukoroge watu sehemu zao za siri alafu uende tena kukula chakula? Au madalala wako na maneno mingi. Sasa huyu Susan Mutheu nimeshare information yake. I've already done a live show on my Facebook page The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Nimepeana namba yake ya Saudi Arabia, na bado ukitaka kuona utaenda kwa YouTube channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka uone hiyo namba nimepin hapo. Huyu mshosho atafutwe, tunataka kuona kama ameshikwa hapo Saudi Arabia. Kama kuna watu wa government wako Saudi Arabia, you can trace that number, huyu mshosho aweze kupatikana. La si hivyo watu wetu wataumia mikononi mwa huyu shosho.